الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, ni kuwasalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala rehema zake na amani zimiminikie kipenzi chake ambacho ni kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe. Na tunaomba Mwenyezi Mungu amuinue daraja ambao hakupewa mtu yoyote katika viumbe. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amlipe mema na thawabu ambazo hakupewa mtu yoyote wala mtume kutoka kwa watu wake. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataka tukumbushane, maana ni kumi za mwisho hizi, ni kukumbushana kutokana na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alitufundisha ndani ya Qur'ani namna ya kumshukuru aliposema katika surati al-Fatiha, sura ambayo tunaisoma kila siku, sura ambayo kila mtoto kila mtu kaihifadhi, sura ambayo Mwenyezi Mungu kaita as-sala katika hadithi aliposema qasamtu as-salata baini wa baina abdi, yani imekawa sala, yani kati yangu na mja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala kaita sala, sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaita al-Fatiha, ufunguzi wa kitabu, sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema la salata liman lam yaqra al-Fatiha, hana sala mtu ambaye hakusoma nini al-Fatiha au bi ummi al-kitab au kitabu. Sasa Mwenyezi Mungu alifungua sura hiyo na kauli alhamdulillahi rabbil alamin, yale ambayo tunatafsiri kila siku tunasema kwamba Qur'ani zote Allah subhanahu wa ta'ala Mola wa walimwengu wote. Je, tunavyo tafsiri sasa sura hii kaifungua na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia alhamdulillahi rabbil alamin, anatufundisha namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii aya kwanza tuiangalie kidogo, Kabla hatujaenda mbele, kwanza sote tunapaswa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambao kautaja ni umma uliokuwa bora, umma ambao Mwenyezi Mungu kauteua. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Alhamdu kwa Kiarabu huwa ni tafsiri kwa maneno mawili, ashukr wathana. Ashukr wathana, yani kushukuru kisha na kutaja. Kushukuru yani mtu anashukuru mukabila neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani neema shukrani. Hata mtu mwenyewe anamwambia shukrani, nashukuru, lakini hawezi kumwambia mtu maduka, hakuna. Hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu wanasema annaha dalatu ala al-istighraq, yani kwa kifupi, kwa kuelewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa neema nyingi sana. Miongoni mwa neema kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio kakuumbieni vitu vyote viko ardhi, kakuumbieni nyinyi, kuumbia nyinyi mfaidike. Mkulu warau an'amakum, kuleni hizo nyama yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katumbia kila kitu kiko duniani uweze kufaidika nacho kwake, sio kudhurika. Sasa mtu ukienda kujidhuru, sasa hiyo ni wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba kusudi ufanye nini? Ufaidike. Sasa ule wako ukienda ukadhulumu nafsi yako, usije ukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakudhulumu, bali mwenyewe ndio ulaumu kwamba umejidhulumu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya neema kaziweka, tunaweza kuzitafuta tukazipata. Tafuta riziki, kusimama, wewe unasema asubuhi unaamka unaenda kutafuta riziki, ha? Lakini mtu huwa anasahau hii neema Allah kakupa kwanza uhai, amekuamsha, umeamka mzima, mikono inaweza kunyanyua, mgongo unachukua kilo ngapi, nini, mguu kutembea nini. Hiyo ni neema kwanza. Neema Allah akaikupa wewe, tatasarrafu kaifa tasha, yani hiyo neema ile unavyotaka wewe, utaenda, utakaa, utasimama, utaondoka na nini. Yani viungo Mwenyezi Mungu kavipa amri kwamba vikutii wewe, ufanye kazi hiyo unavyotaka wewe. Ikiwa ni halali amekuruhusu, ukifanya haramu kakuachia hivyo hivyo viungo vitakutii. Hiyo ni neema ya kwanza. Na neema ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitupa, lakini kutoiweka katika yani tasarufati zetu, katika kutaka kwetu, kwa sababu bila hivyo hatungeweza. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ni mdhaifu. Neema ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua akakupa pumzi na akachukua dhamana kwamba mwili wako utachukua pumzi mpaka wakati ule siku zako zitaisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe huwezi ukachagua nataka pumzi ya hivi, nataka pumzi ya vile, nitafanya hivi. Hapo hauna lako. Damu inavyotembea mwilini huna lako. Roho inavyo, mapigo ya moyo, wewe huna lako. Lakini neema Allah Subhanahu kakupa umeme ndani ya mwili, ubongo unavyotumika, masikio yanavyosikia, macho yanavyoona, yote hii ni neema Allah kaikupa, lakini wewe hauna access kwa hiyo neema. Hauna kusema kipande utaweza kugeuza hivi, utataka hivi, utafanya, haiwezekani. Unazitumia tu neema Allah Subhanahu amekupa, zinakupa yani kusudi uishi ufanye mambo yako, hizo neema zipo zinatumika. Na Allah akaweka zingine neema chini ya miguu yako, neema ambazo unatembea juu ya ardhi, ardhi imekubeba. Neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaiamrisha ardhi inamea, utakula matunda yanatoka tu chini ya miguu yako hapo, matunda, mboga mboga, sijui nini, vyote hivyo. Allah kajalia neema juu yako. Kuna ubaridi, Mungu anakuletea jua, sijui kuna nini, kuna mvua inateremka, maji na kila kitu. Allah kaweka zingine neema pembeni yako kuzunguka tu, kuna familia, kuna mke, kuna nini, kuna wajamaa, kuna wandugu, zote ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Unaposema alhamdulillah, yani unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote unazozijua na usizozijua. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wewe ukitaka kwamba uje uanze kuhesabu neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe, hautoweza, hata ungeleta sijui ala gani za kusaidia, haitowezekana kamwe kufanya nini, kuziweka hizo neema kuweza kuzihesabu, isipokuwa ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu Muislamu, Allah inakuja. Je, kila mtu kati yetu huwa ana neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, kila mtu ana neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hivyo tumesema hana kitu, bali viko vitu vingi vya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tunapomshukuru huwa tunamshukuru namna gani? Mwanadamu yapaswa ufahamu kwamba kitendo cha ibada inabidi uhakikishe sehemu tatu kwamba kimefanyika. Sehemu ya kwanza, amalul qalb, kitendo cha moyo. Hakikisha katika kitendo chote unachokitenda moyo umeshiriki kwa kuwa na nia na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nia ni kauli ya roho ambayo inazungumza na Muumba kwamba hiki nakifanya kwa kutafuta radhi zako. Na ikhlas ni kitendo cha moyo, kitendo ambacho kinakuja ni kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie, sio mtu mwingine. Ni malipo ni kwa Allah, kuridhiwa kwa Allah, yani haumkusudii mtu yeyote yule, sio yule umemfanyia kitendo hicho, wala sio yoyote yule anayeangalia kitendo hicho. Lakini wewe mtu umemfanyia kitendo hiki, umekimfanyia kwa sababu unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo tunaita nini? Ikhlas. Sio umsaidie mtu kwa sababu kesho akusaidie, hiyo inakuwa sio ikhlas kwa ajili ya Allah. Sio umsaidie mtu kwa sababu kesho nataka umtumikishe, hiyo inakuwa sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas inakuwa sio hiyo. Lakini ikhlasi ni pale huyu mtu yuko hapa imekuwa ni wasila wa kufanya nini? Wa kufanya kitendo hicho, na hicho kitendo hicho umekimpa yeye, lakini wanamtarajia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio fasi ya kwanza mwanadamu unapaswa kuhakikisha unapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ilikuwa ni ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, huyo mtu umemfanyia wema, umemfanyia kwa sababu akulipe baadaye? Umemfanyia kwa sababu akushukuru? Umemfanyia kwa sababu akutaje? Kwa sababu gani umemfanyia wema huyu mtu huyu? Hiyo ni nafasi ya kwanza katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi unahakikisha pia kweli, je, kweli hiki nilikuwa nimefanya kwa ajili ya Allah, na natafuta radhi za Allah, natafuta Allah subhanahu wa ta'ala anisifie, natafuta Allah subhanahu wa ta'ala anipe malipo, au nimefanya kwa njia nyingine? Ni mfano kidogo wa vijana, au kuna anapita hivi akimwona binti mzuri ana matatizo, anamsaidia, amemsaidia kwa sababu ya urembo wake. Hapa kwa Mungu hauna kitu, Lakini kama umemsaidia unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio kitu tunaita kwanza nini? Ikhlas. Katika hadithi kila siku tumeshasema mara nyingi na mashehe wamesema kila siku, hapana budi kurudia hadithi ya Umama al-Bahiliya aliposema la inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisa, Mwenyezi Mungu hapokei kitendo isipokuwa ni nini? Hiyo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabtughiya bihi wajhu, na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii nafasi ya kwanza ukishafanya nini? Ukiirekebisha katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani maana yake umekusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo unatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mfanyiwa, sio mwangaliaji. Hapo umetekeleza kwanza theluthi ya hamd ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Theluthi ya pili inakuja katika wewe kutamka. Namba moja, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi watu mlioamini, sio mharibu sadaka zenu kutokana nini na kunong'ona baadaye na maudhi na kunong'ona, huyu nini huyu na yule vile vitu namna hivyo, vinapenda kusemwa sana. Umeona, akasema kalladhi yunfiqu riaa an-nas, kama yule anayetoka kujionyesha kwa watu. Aya hii inatuambia kwamba unapotoa na ni sadaka, sio ufuate mkumbusho kumkumbusha mtu wewe unatukana sasa hivi, wewe bado unasahau kwamba mimi ndio nikusaidia wewe, unasahau kama wewe ulikuwa ni hivi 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 hali, lakini wewe kweli wewe ni mtu wa kuniambia hivyo. Yake hapa unaharibu sadaka zako. Unamsaidia mtu unasahau hata kama ulimsaidia. Hata ikija kukumbushwa unasema tu namshukuru ni Allah, subhanahu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa namba moja kwanza, hapa inabidi kwanza unakuwa una tahadhari maneno gani unayazungumza baada ya sadaka, na wakati unamshukuru Allah, maana yake hata kitendo cha ibada chochote kile, na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda wema, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi unaangalia ni maneno gani unayazungumza, sio maneno ya kuja kuporomosha amali zako, sio maneno ambayo yatakuja kusababisha wewe unaonwa, sio nani ambayo maneno ambayo yanakuja kusababisha wewe watu wanaanza kukutaja, alafu ndio ulikuwa unatafuta hivyo. Sometimes unaweza kuwa hutafuti kusema hivyo, lakini yale maneno unayozungumza sasa watu wakaanza, ah bwana yule ndio mwenyewe bwana, ule ndio mtu fulani bwana, ule ndio hivi hivi bwana, lakini kutokana na maneno unayozungumza. Sasa Mwenyezi Mungu anapenda mawali ambao wamejificha. Maana yake Mwenyezi Mungu anapenda ni watu ambao wanafanya vitu wanavyovipenda kwa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu wanavyovipenda Allah wanavifanya kwa sababu wanampenda Allah, alafu wanajificha, hawajui. Hiyo ndiyo aina ya pili ya kutizama, je, unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kutusema maneno ambayo ya kujinasibisha kile kitu unachokifanya ionekane kwamba wewe ndio mtendaji, wewe ndio upate nani kutajwa, ndio upate kuna nini kusifiwa, wewe upate nini. Hivi ni maneno ambayo na yenyewe hayatakikani katika kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia unapomaliza kulitenda inakuwa sio vizuri uzungumze maneno ya kujinasibisha kile kitendo kwako au ya kunasibisha kile kitendo kwako, na inakuwa ni vizuri unasema maneno ya kunasibisha kile kitendo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume alitufundisha neno likiwa lizuri limetimia, unasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Anashukuriwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anahimidiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake vitu vizuri hukamilika. Yani hapo unarudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani usitafute kusema neno ambalo linatoka katika hii nafasi hii Ya nani? Ya kurejesha, yani ya kurejesha kwamba yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtenda yote. Ya tatu ni vitendo, yani viungo vyako vinavyofanya vitendo, lazima vifanye vitendo vinaambatana na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye vitendo ambavyo vinaambatana na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio ufanye vitendo vya kwenda kujionyesha kwa watu kwamba wewe ndio umefanya vile, au ufanye kitendo cha kufanya watu waangalie kwamba wewe ndio mfanyaji wa vile. Sasa maana yake Allah subhanahu wa ta'ala kupo neema, kwanza unamshukuru ndani ya roho, unamtaka ni yeye na ana malipo ni kwake. Pili, unasema maneno ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshukuru na kurejesha kwamba sifa zote za kile kitendo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, vitendo hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu Muislamu unavyonisikia, tuna kasumba sisi Waislamu, Ramadhani huwa ikija basi tunaitikia kwa wingi, tunakuja msikitini, na vile siku zinavyoelekea mbele na ndio vile tunasafa zinapungua. Ramadhani inakuja kufika katikati, msikiti karibia theluthi au theluthi mbili za nini za Waislamu imeondoka, imebaki theluthi moja, na hapo ni kwa watu ambao alhamdulillah ndio wale wanaswali kila siku. No. Na ikifika 20 Rabbuna sahi, misimamo ikianza ndio maana yamezidi. Lakini je, Allah subhanahu wa ta'ala huu wakati ameukupa wewe, watu ambao wamekufa walikuwa wanataka wakati huu hawakuupata, Allah kakupa, kakuchagua, kakupa. Sasa ulimshukuru Allah vipi? Ulimhimidi Allah vipi ndani ya roho? Jifikiria muda huu wote umeswali, alafu baadaye unapuuzia. Je, nani atakusamea madhambi tena? Madhambi hayo utasamehewa na nani? Mbona Allah subhanahu wa ta'ala kakupa nani wema huu, kakupa nani wema huu kuwa mwezi wa Ramadhani upo umekukuta, ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anatakayefunga Ramadhani akuwa na imani, yani imani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu kamuamrisha na matarajio malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe dhambi yake aliyopita. Hadithi hii umeitilia maanani? Allah kakupa hiyo. Sasa ulimhimidi vipi? Ulikuwa unapaswa kumuhimidi kwa kusema Allah, alhamdulillah, umenipa hivi. Kwanza neema ndani ya moyo unafurahia na kumpa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka malipo vipi? Kisha unamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, muda huu umeunipa Allah, sitaupoteza. Mfano kidogo, watu wote wanaenda kuomba kazi, ikifikiwa kupewa kazi, kuna sala moja wanakuuliza, niambie ni sababu gani wewe unadhani kwamba mimi nitakupa kazi hii? Hebu niambie kwanza. Anakuambia nikinahishe, ni sababu gani mimi nikupe kazi wewe? Basi hapo kuna maneno mengi sana. Mmoja anamwambia, wallahi mimi ukinipa kazi hutojuta siku hata moja, nitakuonyesha kama ni mchapakazi hodari. Hadi mwingine anakuambia mimi kwa sababu mimi ni msomaji wa mbio mbio, mimi nafanya kazi chap chap, mimi ni mtu ambaye napenda challenge, mimi ni mtu mwingine huyo. Mwingine atakwambia mimi kwa sababu ni mwaminifu, mimi nitachunga, mimi sitofanya hivi, nitafanisha profit ya hii kampani yako inakwenda juu. Ni mwingine huyo. Sasa unajiuliza, Allah subhanahu wa ta'ala kakupa mwezi huu, mwezi ambao man sama ramadhana imanu ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambaye akifunga huu mwezi wa Ramadhani kwa imani thabiti kwa ajili ya Allah na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Sasa je, wewe Mwenyezi Mungu alikupa mwezi umefanya nini? Au mwanzo ulikuwa unasema vipi? Unakumbuka? Nikukumbushe. Ukisahau mwezi wa Ramadhani usifanye, lakini mwezi wa kufuatia nitafanya mimi, nitaswali insha Allah, nitasoma Qur'ani sana insha Allah, lakini imekuja sana wewe kweli umefanya.
Na kitu kingine napenda kukumbusha tena, tunasema mwezi wa Ramadhani huu umegawanyika makundi matatu. Sijui la kwanza sijui ni la rahma, la pili sijui la maghfira, la tatu itqu minan nar. Hii magawanyiko tunapenda kusema ni hadithi, sio hadithi. Unaona bana, ikiwa iko hadithi alhamdulillah, na mtu anaweza kusaidia, kwa sababu unajua ndio vitendo tunasaidiana kielimu. Ila tunachokusudia ni hivi, Mwenyezi Mungu hivyo vitu vinatajwa vimo ndani ya mwezi wa Ramadhani na ziada. Kuna rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna maghfira zimo kabisa, kuna kuwasamehe madhambi, kuna nani Lailatul Qadr ipo, uchukua miaka 80 na ngapi, ziko neema nyingi. Kuna nani malipo ya, kuna vitendo yale vitakuwa hakuna mtu anajua ni mara ngapi Allah ataboresha hivi, atakuwa mara ngapi kitendo hiki. Ziko neema nyingi tu, lakini umeshaingia. Je, umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii? Ndani ya roho yako vipi, ilikuwa vipi? Ni maneno mangapi umezungumza? Ni mara ngapi umemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru kwano? Ni mara ngapi umesema Allah na kushukuru Allah kwa kunipa maisha ya mwezi wa Ramadhani huu umefika? Na vitu vyote hivi inabidi vianzie ndani ya nafsi kiakida, alafu baadaye unazungumza maneno ya kwenda pamoja sambamba. Mara ya tatu, vitendo. Tunaweza tukasema Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah. Naam. Sasa mwezi wa Ramadhani ni shahru qiyam, usimama simama. Mwezi wa Ramadhani shahru alquran, umesoma Quran. Mwezi wa Ramadhani shahru almaghfira, umemwomba msamaha. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rahma, umemwomba Mwenyezi Mungu rahma, umezimuomba, umesimama usiku, umesali, umefanya hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakikana kwa kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usije ukafikiri kwamba kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kukaa kusema alhamdulillah rabbil alamin tayari, hiyo ni theluthi ya kumhimidi. Theluthi nyingine ndani ya roho, ndani ya aqida, na theluthi nyingine ni vitendo. Je, ulifanya? Ndugu yangu Muislamu, kumi hizi zinakuja hizi za mwisho hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuficha Lailatul Qadri ni hikma. Kwanza hadithi ya kwanza nakwambia mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadr. Maana yake siku yote ya mwezi wa Ramadhani inaweza kuwa Lailatul Qadr siku yote ile. Hadithi nyingine nakwambia Lailatul Qadr inapatikana katika zile namba ambazo sio gawika na mbili. Inaweza kuwa siku yote ile, ya kwanza, ya tatu, ya pili, ya tano, ya ngapi, ya ngapi, na kwenda mpaka mwisho. Na nyingine nakwambia ni ile 10 za mwisho. Inaweza kuwa 10 za mwisho, 10 zozote zile mwezi za mwisho, sio lazima iwe nani gawanyika, inaweza kuwa hizo. Na nyingine nakwambia 27, inaweza kuwa 27. Lakini sio uone useme ati Lailatul Qadri haipatikani isipokuwa mfano 10 za mwisho. Hauwezi kusema hiyo 10 za mwisho. Nani kwambia kama 10 za mwanzo hazitakuja? Haiwezi kuja. Hadithi hizi zinakuja zinakuonyesha yani inawezekana, yani nafasi ambapo zaidi sana. Na hapo nafasi nyingine lazima sio uchoke, maana yake ni mwezi wa Ramadhani unapigana wote na makidete, unapigana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitafuta hii neema aliyoiweka ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ambao usiku ni bora kuliko nini? Kuliko miaka na miezi 1000. Maana yake ni bora kuliko miaka 85. Sio kwamba iko sawa, ni bora. Unashindwa kusimama shekhe, kumi unakoroma blanketi 3 4 5. Mwingine anakuambia nitaamkia kukazi kesho, nitafanya vitu gani hizo? Wallahi nimeona na watu ikifika 10 za mwisho huwa hata wanachukua siku wanasema nini vacation hii. Na vacation yake sio kwamba anakwenda nani hii, anakwenda sijui kwa Niagara. Na vacation yake sio kwamba anakwenda sijui kuna nini kwenye kutizama huku kwenye nani kule mpaka wa Arizona kule sijui kuna nafasi nini milima fulani hivi kutizama vile maji yanapigwa kwenye jua, kwenye jiwe. Sio hivyo, vacation yake anahama na kuambia ni mimi hapa, sitaki mtu kati yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumi zinaingia, unatukuta ni wazito wa ibada. Kumi zinaingia, mama usituambie. Kumi zinaingia, dhikri usituambie. Hizi 10 za mwisho zinaingia, Qur'an ndio tumesahau ya shekhe.
Kila siku ya Ramadhani inavyoondoka ndiyo bana unapaswa kuongezea. Ni mfano kidogo, mdonaje mtu kakuweka katika nyumba ambayo imejaa dhahabu, anakwambia shekhe, mimi niko na magari yangu iko hapo kwa sababu kupeleka mizigo yako, najaza mifuko unavyotaka, ila nakupa dakika 15. Ni mfano au dakika 30. Ya kwanza utaanza, dakika na imani zinavyoenda ndio utakavyozidisha, kwa sababu unasema ndio dakika za mwisho hizi, kama unachukua mbio sasa unachuma mbio. Hata mtu akikuwa katika bustani la matunda anakwambia uchume matunda atakayoweza, ile na imani kile dakika zinavyosogea kuisha ndio vile utaongezea. Hivyo hivyo shekhe wangu, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani inabidi umshukuru kwanza kwa hii neema, alafu na hii tunafika za mwisho zidisha ibada. Ulikuwa unasoma nini juzu moja, sasa jitahidi juzu mbili au tatu. Ulikuwa unasoma juzu nne, endelea, ongezea. Ulikuwa unasimama na dakika 5, hivi fanya nini saa nzima. Ulikuwa unafanya saa 2, inapoendelea unafanya nini? Unakuwa na shauku na uroho wa kuchuma zile thawabu. Lakini ikiwa wewe haufanyi hivyo, maana hata neema ni kama vile utafikiri uko mashkuku, una shaka ndani yake. Kwa sababu jifikiria wewe mwenyewe, ikiwa umekuwa Facebook utachukua mali, ikifika dakika za mwisho unachuma hivi. Sasa inakuwa vipi neema ambayo unaijua pako neema kubwa hivi za mwezi wa Ramadhani, inafika mwezi wa Ramadhani ndio unavyofika kiibada ufanye. Maana yake shekhe wangu, ile kundi la kwanza la ile theluthi ya kwanza ya moyo, maana yake kuna maradhi mle haijatimia. Lakini kwamba ikitimia basi utapigania kwenda kufanya nini? Kuongezea, kwa sababu hii ya ndani ya roho ya aqida hii ya ikhlasi hii ya kuamini kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii ndio itakusukuma kuonyesha kwamba muda unaisha. Lakini ukiona kwamba haupapariki muda, wewe unaona kawaida tu, ujue kwamba ndani ya kule ndani ya moyo lile theluthi ya kusema ya kumshukuru Allah, kumhimidi Allah ndani ya moyo kiikhlasi na nia, kwamba maana yake kuna nini? Kuna matatizo tena makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, yani hii shukrani za Allah, shukrani hizo tena kwa kusema neno gani na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kile ambacho tunatumia, kwa sababu neno hili alhamdu katika Kiswahili kinatafsirika ni mara chache tu. Lazima kitu tunazungumza tu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao umetoka katika hamd Kiswahili cha Kiarabu. Yani kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba neema ziko nyingi sana, wewe ukipuuzia Allah subhanahu wa ta'ala yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, au yusabbihu lahu man fi samawati wa man fi al-ard والنجوم والقمر والشجر والدواب وكثير. Wewe unashikataa ki Allah anahimidiwa kila siku na viumbe vyote vilivyomo mbinguni, ardhini, miti, minyama, jua, ardhi, nani, nyota, vyote vinamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, vinamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kiumbe dhaifu, hiyo ardhi imetumeza sote baba, waliokufa ndani ya ardhi, waliokuwa hai juu ya ardhi, inamsabihi Allah. Itakuwa wewe sembuse ambapo umesimama kwenye ardhi, hauko hata na sijui uzito wako hata sio mfano wa mbu katua katika mti wa nakhla kwa ardhi hamna. Ndugu yangu Muislamu, nakuomba 10 za mwisho, amshe watoto, amsha mke wako, amka na wewe, mshukuru Allah, umuombe Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako ni mkarimu, Mola wako mwenye kusamehe, Mola wako mwenye kusikia, Mola wako mwenye kukupenda, Mola wako mwenye kukujali, Mola wako asiyekusahau, Mola wako kila siku anaendesha mambo yako kwa wema na uangalifu wote kwa ajili yako. Dhalikum Allahu rabbul alamin. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala mtenda hayo, Mola wa ulimwengu, alladhi khalaqaka, ambaye alikuumba, fasawaka, akakulinganiza, fahadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak, baada ya kufanya ya kukuadili, kisha akatafuta sura anaitaka, rakabaka, akakupanga, anakupa mwezi wa Ramadhani. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, na kuomba pale ulipo mkubwa wangu, na kuomba pale ulipo dada yangu, na kuomba pale popote ulipo mjomba wangu, shangazi yangu, nani, mababu zangu, jirani, ndugu zetu Waislamu, ndugu zangu unanisikia, kumi ya kwanza imeisha ya 10. Zisikuache siku hizo, zisikuache siku hizo. Hadithi ya Abu Huraira anasema, man qama lailatal qadr imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama kwa kutafuta Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yaliyopita. Ndugu yangu, usipumbazike na kutafuta pesa sana, fanya kazi sana, na mwili wako una haki, na haki ya kwanza mwili wako ni kusevu mwili wako kutokana na moto. Haki ya kwanza ya mwili wako ni kuuokoa mwili wako kutokana na moto wa Jahannam, moto ambao ni mkali, moto usio na kifani. Shekhe wangu, hatujaona kitu chochote kile kama huo moto huo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Nasema haya kwa kuna na Mungu Mwenyezi Mungu anisamehe na kusamehe na wewe, atusamehe dhambi yetu yote tuliyotanguliza na tukayoakhirisha, yale tunayoyajua na yale Mwenyezi Mungu anajua kati yetu. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Shangari gani inshallah.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Ala akujaza kila la khair inshallah, kuzidi kuelimisha.
Allahumma amin.
Naam, ndugu zangu Waislamu, yote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa hivi sasa. Kama kawaida ni kwamba unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line ya simu itoe kwenye mute, au unaweza kutumia ujumbe mfupi ukafungua laini yako au ukasomea swali lako insha Allah. Naam, karibuni. Karibuni ndugu zangu.
Hata kwa Kirundi waulize swala, kuna tatizo.
Naam, kwa lugha ya Kirundi, Kiingereza au Kifaransa inshallah nakaribishwa. Naam.
Sheikh, naona hakuna, naona.
Naona hivyo ni kwamba hakuna maswali, kwamba watu bado wanachoka inshallah na misimamo ya usiku. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakabali inshallah.
Amina ya Rab. Amina ya Rab.
Inshallah malizie Sheikh wangu. Kuna mtu anaweza kupanda kuomba dua hapo inshallah.
Naam, hebu nitizame kama kuna yoyote ambayo niko tayari kusoma dua. Naam, tunaweza kusomea, wanaona sijaona mtu yoyote kwenye line kama anaweza kusoma. Inshallah Sheikh, amesomea dua tumalizie tu kikao. Sawa, kulipe kila la khair inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح قلوبنا وأصلح إيماننا، اللهم أصلح عائلتنا، اللهم أصلح أزواجنا وأصلح أولادنا وأصلح آباءنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات، وأصلح ديننا وأصلح دنيانا وأحسن ختامنا وأصلح آخرتنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تجعل النار مصيرنا. اللهم لا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة وذريتنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ما نعلم وما لا نعلم، ونستغفرك ما لا نعلم. اللهم فاغفر لنا يا رب العالمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن معنا ولا تكن علينا، ونسألك الأمن والأمانة، ونسألك الإسلام ونسألك الاستسلام، ونسألك الاستسلام والإسلام يا رب العالمين. ونسألك رب العالمين تعيد الأمن والأمانة في burunidi. اللهم يا رب العالمين وتقبل من المسلمين، لا تهلك أمة محمد، وسامح أمة محمد، وتجاوز عن أمة محمد. اللهم وارض عن أمة محمد، وادخل الجنة أمة محمد يا رب العالمين، إنك أنت قريب مجيب الدعوات. واغفر لنا وارحمنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا يا رب العالمين. وارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran.
سبحانك اللهم
Nashukuru, barakallahu fikum. Na pia tunashukuru ndugu zetu wasikilizaji, wasikilizaji, basi insha Allah hadi wiki ijayo tena kunako majaliwa.
وبحمدك. إن شاء الله wiki ijayo shekhe, wiki ijayo nitakuwepo إن شاء الله mimi.
Akhiru dawan.
Barakallahu fikum.
Wiki ijayo tena, okay. Sawa sawa.
Msabaka إن شاء الله.
Inshallah tuwafahamisha waumini inshallah.
Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran. Hadi wiki ijayo inshallah kunako majaliwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.